Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la ALEX NGEREZA, anasema nimesikia kiongozi mmoja wa Yanga anasema Yusuf Kagoma hana nafasi kwenye kikosi chao, na kama hana nafasi kwa nini walikuwa wanataka kumsajili? Kwa nini walimpa mpaka tiketi ya kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam asaini mkataba? Wao waseme tu ukweli kwamba wamezidiwa ujanja na Simba, ndio maana wakamkosa Kagoma na sio kitu kingine chochote. Aliweza kuzungumza ALEX NGEREZA ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania. ALEX NGEREZA aliweza kutia neno kutokana na sekeseke ambalo lilikuwa naendelea baina ya Yusuf Kagoma, klabu ya Simba pamoja na klabu ya Azam FC pamoja na klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga ilidai kwamba Yusuf Kagoma alichukua pesa kwa ajili ya kusaini mkataba, yani ilimsafirisha kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kusaini mkataba, lakini baadaye Simba Sport Club ndiyo ikasaini tena mkataba na Yusuf Kagoma, na baadaye Yusuf Kagoma akagoma kweli kwenda kunako klabu ya Yanga na kuweza kubakia kunako klabu ya Simba, lakini baadaye baada ya Yusuf Kagoma kuweza kuitumikia klabu ya Simba ndipo wakaibuka viongozi tofauti tofauti wa klabu ya Yanga kudai kwamba Yusuf Kagoma wanataka awaombe msamaha, lakini hawana shida naye kwa kuwa hana namba pale kwenye klabu yake, na ndipo ambapo ALEX NGEREZA akaweza kuhoji kwa kudai kwamba sio kweli, wakubali kwamba walizidiwa ujanja na klabu ya Simba, kwa kuwa kama kweli Yusuf Kagoma hana nafasi Yanga, basi kwenye kikosi cha Yanga, basi waliweza kumsajili wa nini? Kwa nini walimpa mpaka tiketi kutoka Kigoma Dar es Salaam asaini mkataba? Sio kweli, ila kitu ambacho inatakiwa wakubali ni kwamba wamezidiwa ujanja na klabu ya Simba, ambapo mpaka sasa Yusuf Kagoma anatumikia klabu hiyo ya Simba kwa mkataba wa takriban miaka 2 zaidi, ambapo mpaka sasa mchezaji huyu ameonyesha mafanikio makubwa zaidi na kuonyesha mwanga mzuri wa kuweza kupambana na kuwa